Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Ungana sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, uweze kujua mengi kuhusu mitishamba, uweze kujua mengi kuhusu majini, mashetani, mizimu na uganga wa jadi. Ndugu zangu, kabla sijaanza kuzungumza kile ambacho tunakusudia kukizungumza katika siku yetu hii ya leo, tunaanza na dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba mbariki rais wetu mpendwa, mpe afya njema, nguvu, salama na amani. Mwenyezi Mungu nakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe nguvu, vipe pawa. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki wa Tanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amin. Ndugu zangu, leo tuna mada ubaoni hapa. Kuna kipindi kilichopita nilizungumzia sana na sio kuzungumzia sana, niligusia katika mada nilikuwa nikizungumza, niligusia mageda. Niligusia mageda. Nikasema kwamba kuna mtu wakati ametengeneza hii mageda aliikosea masharti, ikampotezea kupata hewa, yani riha, ikaondoa riha, kwamba yeye hawezi kusikia riha yoyote, harufu yote, maana haisikii. Lakini vile vile ikampotezea macho, kwamba kuona mpaka leo hii ninavyosema amekuwa kipofu kutokana na mageda. Sasa mageda ni uchawi, ni uchawi ambao unaundwa. Kwa hiyo watu wengi sana walitaka kujua kuhusu hii mageda. Tuizungumzie sana mageda, tuichambue, watu waifahamu mageda. Lakini sasa hii mageda ilikuwa sio mada ya leo, ila kwa sababu nawaambia kwamba msiwe na wasiwasi, tutaichambua katika kipindi kijacho, tutachambua katika kipindi kijacho. Leo tuna kipindi maalum ambacho tumekiandaa, lakini hata hivyo kuna wengine wanataka kujua jinsi matego ya shamba, niwaelekeze jinsi ya kutega. Kila mmoja ana mada zake. Mwingine anasema matego kama hivyo ya kumtega mtu, kumtega mwenzie, kama mchapuko, anataka kumpunguzia makali, sio mchapuko, mchapuko, vitu kama hivyo. Kila mmoja ana lake. Lakini je, kuna mada nyingine imekuja hapa kuhusu, wanauliza mchawi anafanya biashara? Mchawi anafanya biashara? Mwalimu, tunasikia kwamba kuna wachawi wanafanya biashara uchi. Tunasikia kuna wachawi wanauza mavi ya mbuzi, kwamba kugeuza ni karanga. Tunasikia haya maneno. Je, mwalimu, kweli tunaponunua karanga za mchawi sisi hatumjui kama huyu ni mchawi? Je, tunakula kweli mavi ya mbuzi ama tunakula kweli kokoto? Swali langu la kwanza, nasema huyu jamaa kwa jina nimemhifadhi. Lakini swali lingine akaendelea kusema, je, unapopikwa ubwabwa kweli mwalimu tunakula machicha? Maana tunasikia mchawi auzi ubwabwa, anauza machicha. Akipika ile machicha anatuwekea sisi tunakula na mavi ya ng'ombe, kwamba tunajua ndo kama ni mboga ya kisamvu. Mwalimu, hebu tuambie hizi habari zikoje? Kwa hiyo katika swali hili ambalo limeulizwa la kwamba mchawi anaweza akatulisha machicha, anaweza akatulisha kokoto, tukadhani kwa makaranga, machicha tukajua ni ubwabwa, mavi ya ng'ombe tukajua ni kisamvu. Hizi habari ni habari tu za watu ambao wanazungumza, watu tu wanazungumza kuzizusha hizi habari, kulifanya jambo kuwatisha watu. Unajua kuna vitu vina ukweli, lakini kuna vitu vingine mtu anatia chumvi, ndimu, pilipili kupamba lile jambo, kupamba lile jambo. Na hivi vinazungumzwa na baadhi ya waganga. Nikasema ndo kama waganga ambao hawajui ama waganga kugunia, wanafikiri akili zao ndio eti mchawi anaweza akamlisha mtu kokoto. Kokoto zikae tumboni utapona eh? Karanga, kifuko cha karanga kile ina karanga ngapi? Ina karanga sopungua mfanya ziwe 100, vipunje 100. Haya, wewe ndio ule kokoto 100 ndani ya tumbo lako, ushaikula full.
Naye sijui afu kula fuu uone kama utapata choo. Utalia. Mikokoto ukila. Hayo meno yana kazi tena. Aseme kwa wewe tena una karakana na usaidi kokoto unamuona. Maana si unatafuna. Haya ukisema ule mavi ya mbuzi, haya mavi ya mbuzi. Nyinyi mnajua mbolea vizuri ya mbuzi? Kinyesi cha mbuzi ama cha ng'ombe, sawa? Chenyewe kina ugonjwa ndani yake unaitwa tetanus. Kina fungus, kina wadudu kila aina. Wewe ukila hicho kinyesi chake eti kwamba ni kama ni karanga, utakuwa binadamu wa kawaida? Hilo tumbo lisivimbe. Kwa hiyo mchawi hana shida kufanya vitu kama hivyo. Wachawi wanafanya vitu vya msingi. Wanafanya vitu vya msingi na vikubwa, sio eti kwamba anaposema watu anauza karanga huyu, eti mmemwona huyu anauza biashara uchi hivi na hivi. Hakuna mtu anauza biashara uchi. Mchawi mwenyewe anapotembea atembei uchi. Tumeona wapi mchawi anatembea uchi? Waulizeni wachawi watakwambieni. Mchawi atembei uchi, mchawi anavaa mavazi yake ya kazi ya kichawi, sio uchi. Ukisikia mtu anakwambia mchawi atembei uchi ni propaganda. Ukisikia mtu anakwambia eti mchawi anauza sijui karanga hizi mavi ya ng'ombe ni propaganda. Wale waganga wa kuzuza wale zamani ndio walikuwa wanawaambia watu maneno hayo, kuwatisha watu, kuwatia watu hofu, basi watu tayari wanaingia na hofu na wanaamini hayo. Lakini hakuna mchawi anatembea sijui anatembea na nani na uchi, sijui eti anatumia eti mwiko wake. Eti umeona mwiko huu sio mwiko wa kawaida huu. Eti huu ni kikono cha mtoto mchanga hichi kinatumika. Haya, kama wewe mganga kweli kigeuze tukione. Kirudi, sio tunaona mti huu. Sawa? Haya, kigeuze sasa hapo hapo tia dawa zako kigeuke hicho kiwe mkono. Nani mganga gani ashafanya hivyo? Nani kafanya hivyo? Kama si uongo. Siku moja mtu mmoja akatolewa filimbi. Bahati nzuri, nisikilizeni vizuri. Huku Bagamoyo kuna watu wale marasta wanachonga chonga filimbi zile. Wanauza za vinyago filimbi zile zile za kupuliza usiku za kuchezea ngoma asili. Sasa huyu bwana alikuwa amenunua filimbi kwa sababu yeye yuko katika mambo ya sarakasi sarakasi, wana ngoma asili, wenyewe tunaita kibisa. Unajua kibisa? Ngoma zile asili. Kwa hiyo filimbi yake kaeka nyumbani kwake. Mwenyewe akaenda baharini kwenda kutafuta riziki siku hiyo, lakini kuliingiwa na waganga wale wapiga nyanga, wakachakacha wa kuzuza. Kwenda ndani imetolewa filimbi, maana umemkuta bibi yake yuko pale. Wakasema mmeiona hii filimbi? Filimbi hii sio filimbi. Ni kidole cha binadamu hichi. Ile kidole kile kidole kile kidole, sio kidole hiki kidole kile kidole kile. Kidole cha binadamu hichi. Kwa kimekatwa ndio kinapulizwa usiku, wenyewe wachawi wanaitana. Umeona? Mimi nasema huyu filimbi najua kanunua sehemu fulani na huyu ni mcheza ngoma asili. Umeona? Wakachukua wakaondoka na bibi watu, wakamwaga maji, wakampa usembe pale, wakaondoka. Wamekaa baada ya muda yule bwana alirudi akaambiwa na mamako mchawi katolewa filimbi. Mamangu mchawi katolewa filimbi, filimbi yenyewe kwa filimbi si ya kwangu nimenunua. Akaja kwangu akaniambia, mwalimu bwana kuna mmoja. Nikamwambia sikiliza, mimi mganga, ukisema nitoke hapa niende pale, wale wamekuja kwa utaratibu, wameletwa na kijiji, mimi siwezi kusema chochote. Kwa hivyo utajua mwenyewe jinsi gani ya kufanya, lakini la msingi ninachokushauri kama mimi rafiki yako, lidharau ile swala, wacha mama yako watu wamwambie mchawi, lakini mama yako sio mwanga. Angekuwa mwanga kweli ungeutoa uchawi, lakini umetoa filimbi amenunua mwenyewe. Au ni waongo? Achana nao. Kweli jamaa akanisikiliza. Kwa hiyo wengine wanaambia eti bwana katolewa konokono, wana konokono hili. Nyie mkimtaka huyu basi mwenzenu kuwekeni konokono ndio mnamgeuza kama ndio mwanamke. Nani anajua konokono? Msumbiji, Mtwara, Kusini kule Masasi tunaita nyedi. Nani anajua nyedi? Nyedi konokono ile, kora konokono ile mkubwa. Eti ndio mwanamke ukimtongoza ndo anakuwekea lile dude, wewe unashughulika na ile konokono, mwenzako kukaa pembeni. Konokono na maradhi mabaya. Konokono na ugonjwa wa kichocho. Tena tunapoambiwa kule bwawani kule, tulisoma kwenye sayansi, bwawani kule kwenda kuoga, msikojoe mle kwenye maji, sijui hivi na hivi, kuna ugonjwa wa kichocho. Haya, hilo konokono wewe ukimnanisi utapata ugonjwa wa kichocho. Sio kichocho jamani. Kwa hiyo vitu vingine tuviangalie. Tukienda kwa waganga, mimi ninachosema kwamba epukeni ramli chonganishi. Epukeni ramli chonganishi. Kwa sababu hivi vitu vinakuja kutokana na nini? Na ramli chonganishi.
Na ndio maana watu wanauana, wanapigana, wanashindwa kuelewana. Leo watu wanawaua wazee wa watu maskini kisa macho mekundu kwa sababu ya ramli chonganishi. Waganga baadhi yao wanachonganisha watu na familia zao, watu na wazazi wao. Vijana wengi wanakosa baraka za wazazi wao, wanakosa radhi za wazazi wao maskini kwa sababu ya waganga wa jadi wenye kuchonganisha watu na familia zao. Si wote waganga wote, baadhi yao waganga. Sijui mnanielewa vizuri. Kuna watu wanapata laana za wazazi wao kwa sababu ya kumsikiliza mganga wa jadi. Kamwambia ati mama yako mchawi, mama yako mwanga, mama yako sijui vipi, sijui mama yako vile, sijui shangazi yako kufanya vile. Kwa hiyo watu wanakosa baraka za wazazi wao. Wanakosa fadhila za wazazi wao, kuwafadhili wazazi wao kuwafanyia mambo mazuri kwa sababu eti mama mchawi, kwa sababu mama mwanga. Wewe ulimuona kwa macho? Ha? Wako baadhi ya waganga wanachukua watu wanawapeleka sehemu, wanamwekea kitambaa, anaambia angalia labda utamwona mchawi wako. Wanakunywisha dawa maskini, wewe unalewa akili yako, ukishalewa unaangalia kitambaa na wewe unaamini eti kweli mama nimemuona hivi na hivi. Ukimaliza hapo unaondoka. Sikilizeni nikwambie. Nilisema katika kipindi kilichopita, ile sio ramli, kwanza ni uongo. Kinachofanyika pale ni dawa anakupa ya kunywa, ile dawa wewe unalewa, na nishahitaji dawa gani leo nitahitaji tena. Alafu anakuweka pale juani, jua likupige ile ulevi upande. Umeona? Ndio maana wanafanya asubuhi asubuhi kijua kikitoka ili wewe usimshtukie. Alafu anakuambia angalia pale. Ukiangalia pale unaona maruweruwe kwa akili yako. Utakachoulizwa utasema. Sawa? Wewe ukatushalewa, umekwenda na mimi. Mganga anaambia muulize anamuona mamake. Mimi nakuuliza wewe unamuona mamako? Wewe unaitikia ndio mama namuona huyo hapa. Mchawi, mchawi. Unamwona anaua, kaua. Hata yule marehemu kakako alimuua, ndio alimuua. Na nyinyi ndugu mnaamini mchawi kweli. Kumbe mwenzenu kaleweshwa. Ile dawa hata mganga mwenyewe akinywa vile vile analewa. Ule ni mnanani, mti unaitwa mnanazi, tunda zake. Wanatwanga, wanasaga vizuri, wakisaga wanakamua kama tui, wanachuja, wanakupa kwenye glasi, wewe unakunywa. Na ndio maana ukitoka pale anakupa maziwa ili unywe utapike ule ulevi utoke. Na kile kizunguzungu fanyaje kiondoke. Bila hivyo kikuacha wewe utapita na unaropoka tu njiani mpaka unafika kwako. Sio tumeelewana? Na ule mnanao unakugeuza akili wewe kwa chochote, hata kama ukiambiwa uliiba, nimeiba. Ulizini, nimezini. Kwa sababu jinsi utakavyoulizwa ndivyo utafanyaje, utakavyosemwa. Na ndio maana huwezi kunywa ile dawa ukakaa tu kimya uone mpaka uulizwe. Kwa hiyo kuweni makini hizi ramli chonganishi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ramli haramu, na kweli ramli ni haramu. Na hata serikali pia ramli haitakiwi, hata chama cha watiata hawataki ramli. Kuweni makini. Sawa, mnapokwenda kwa waganga msipende kupiga ramli. Wapiga ramli ni waongo, wengi wao ni waongo. Pata tiba, tibiwa, nenda zako. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa sababu mganga anachofikiri yeye kwamba ili akuongopee ndiyo yeye apate pawa yake ya kuaminika. Akuongope, nisikilize vizuri, akuongopee ndiyo apate pawa yake ya kuaminika. Sio mganga wa kweli. Yule mganga tapeli, yule mganga tapeli, mganga muongo. Maana mseme waganga wote, akasema waganga wote ni watapeli, waganga wote kumbe si wa kweli. Hapana, nimesema wako waganga wa kweli na wako waganga wahuni. Kwa hiyo kwa jambo kama hili nimelizungumza hapa, nimewapa faida. Hakuna karanga za kokoto, mawe, hakuna sijui karanga za mavi ya mbuzi, hakuna hivyo vitu vyote, ni propaganda. Niseme kwamba ufafanuzi nishatoa, akili kichwani mwenu. Akili za kuambiwa changanya na zako, wanasemaga wazee. Si nitakuwa ndio maana unaambiwa kabla hujatenda kwanza unatakiwa ufikiri, si nitakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo unatakiwa binadamu uishi kwa kufikiri, uishi kwa kufikiri. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua katika fani hizi za kiganga, waganga kwanza tumegawanyika tabaka nyingi. Wako waganga waganga na wako waganga waganga kubunia. Nisikilizeni vizuri.
Kuna waganga ni waganga kwelikweli, lakini kuna waganga kubunia na kuna waganga hawafahamu kabisa chochote. Lakini mganga hajui lolote, lakini mganga yuko tu na kinga yake ndani ya mwili, anatangaza mimi natibu, anafungua kliniki chake pale, atafanya matibabu yake, ndio hivyo. Lakini uganga hana analojua, hata dawa hazijui, yeye anajivavanyia tu ovyo ovyo kwa ovyo. Lakini wako waganga kubunia. Waganga kubunia ni waganga gani? Mganga anayefikiri akili yake, sawa, anayefikiri akili yake. Kwa mfano mtu kapata degedege, ugonjwa wa degedege, yani maana tunakusudia sasa mtoto mdogo, maana degedege tunafahamu kwamba anaumwa ni mtoto. Basi mganga kubunia yeye anachofanya, ataenda kuchukua dawa gani? Ataenda kuchukua mtete, umeona, ampe. Anaenda kuchukua mti wa mtete ampe, kwa kuhisi kwamba degedege na mtete mwana wa tetema unaendana. Mtu ana malaria, anakaa anatetemeka hivi na malaria, mganga kubunia ataenda kuchukua mtete, kwa sababu eti mtete kutetemeka, atampa kwa kuhisi kwamba ndo anafanyaje, anamtibu ama anamponya. Kumbe haiko hivyo. Hawa ndio tunawaita waganga kubunia. Waganga kubunia, naomba nieleweke kwamba waganga kubunia ni wale ambao wanahisi mtu kakimbiwa na mume wake, sasa anataka kumrudisha mume wake ama mke wake ama mpenzi wake ama ndugu yake ametoroka kutoka sehemu moja kwenda ughaibuni. Mganga kubunia anachofanya anaenda kuinua mwinula, kwa sababu kasikia mwinula, basi ngoja nikachukua mwinula nimlete. Umeona, atamleta kwa kutumia nini? Mwinula, akili yake, lakini ndivyo mtumaye, lakini akifanya ile kazi haiwi. Lakini mganga kubunia vile vile umekwenda bwana fulani anakorofisha mji bwana, tutaki kumuona mji, unataka tumpige kipapai aondoke. Ataenda kuchukua tena mwinula, ataroga mwenyewe kwa kutumia mwinula. Chukua mwinula huu, pusha, choma, sijui kafukia pale kwake, atainuka, ataondoka. Mwinula ni jina la mti, sio kwamba ukisikia mwinula ndio kafikiria kwa makazi yake eti mtu kumuinua mtu, kumuita ama kumuinua mtu, kumuondoa. Hapana, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwinula wenyewe unatumika katika kazi hizo mbili. Naomba tuelewane. Mwinula unatumika katika kazi ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza mwinula inatumika katika kumuosha mtu, lakini kazi ya pili mwinula inatumika katika pozo la kuua wachawi, la kuua uchawi. Sijui mnanielewa vizuri? Na hata wanga pia waenda usiku, wakishakutoa ndani wanatumia mwinula. Wana chungu chao special, wana maji yao ya maiti, maji ya maiti wanaweka mle. Wakishaweka maji ya maiti mle tayari wanatia, wanachukua mwinula, wanaweka mle katika nini? Katika kile chungu, kama ni viko yani, wanafunga wanaweka mle. Maana yake mwinula jamani kivumbasi, kila siku nasema mkisikia mwinula mwinula ni kivumbasi, eh? Sawa. Kwa hiyo wanaweka mle. Wakishaweka mle tayari ule mwinula katika kisufuria mle, sawa, kuna dawa inaitwa msikundazi, wanachanganya pamoja. Wakimaliza hapo, watachukua mbemba ya kichawi ndio inawekwa mle, wanaweka na kizabuni kidogo, wanachanganya, linakuwa sasa ndio jimbo la kumwagia mtu. Kwa hiyo mwenyewe ukishatoka ndani, wana wenyewe wanasema, wanaimba mwimbo mwinula mwinula oi mwinula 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 oi mwinula mwinula wanga oi mwinula mwinula wasawi oi mwinula fulani fulani, toka, utatoka mwenyewe nje. Nilielekeza kipindi kilichopita, wanaweka hapa, wanatia mdomoni, wanapuliza, mlango unafungua wewe mwenyewe, mlango unafungua wewe mwenyewe, unawafuata. Na mkitaka kuamini hili, kama umelala usiku, nyota yako haijatoka bado vizuri, wachawi ama nyota yako ikiwa kali, wachawi wanakuja kukuamsha. Unaweza ukaamka usiku ukashangaa, unaenda hata ukutani, uangalie mlango kupita, dalili inakupeni. Unashangaa unaamka, unajihisi kama unataka kutembea, au unaweza kuota ndoto unatembea, na kweli ukajikuta unaamka unatembea, unaenda ukutani au unaenda mlangoni, muda mwingine unajigonga kuu, ndio akili inafanyaje, inarudi sawa. Ama Waliokulola nao wataamka wakuone uko katika hali kama ile. Hapo nyota yako iko kali na wachawi wako nje ndio walikuwa wanakuvuta hivyo sasa. Ndio walikuwa wanakuvuta. Nadhani hivi vitu si vigeni, baadhi ya watu vishawatokea hivi. Mtu unaweza ukalala ndani usingizi umekukolea kabisa usingizi, lakini ukaota unatembea, ukajikuta umeinuka tayari, huyo unaongoza tu, uone huu mlango, uone unaenda wapi, hata ukutani unaweza kujigonga ukutani, umeona, ukajigonga ukutani, au ukaenda kupokona mlango ukajigonga mlango hivi, basi nyota yako muda huo imekuwa nini? Imekuwa kali. Ulikuwa hujalala vizuri, kile kivuli cha nafsi kile hakijatoka ndani ya mwili wako, sawa, kilikuwa kinacheza raundi ile ile, maana kikitoka kinaweza kukaa kwanza, kinakaa kawaida kinakaa dakika 47. Dakika ngapi? 47. Ukilala kinatulia kwanza dakika 47 mpaka usingizi kukolee kabisa, umeona, ndio kile kinafanyaje, kinaondoka. Na ukiona umelala ukaota ndoto unakojoa mikojo uko chooni na kweli ukakojoa kweli, ujue ile nafsi ile kivuli hakijaondoka bado, kiko pale pale, ina raundi. Umelala kile kina raundi, kinacheza pale pale, na unaweza ukaota ndoto kama hiyo. Lakini vile vile tuache kwanza huko, tukamate hapo, sawa. Kwa hiyo kitakaa dakika ngapi? 47. Baada ya dakika 47, sawa, ukilala wewe utakuwa unapumua tu pumzi, kwa sababu bado uko hai. Utakuwa unapumua nini? Pumzi, na mapigo ya moyo yatakuwa yanaenda, lakini utakuwa wewe umeshapoteza fahamu, maana umelala, kivuli kimeshaondoka mbali cha nafsi, sawa. Na kikiwa karibu, hata kujamba unaweza ukajamba. Ti ushuzi samani, ushuzi unaweza ukajamba ushuzi, kwa sababu unaweza ukatoa hewa, sawa. Au ukalala afu umekuwa lakini mwenyewe uko ndani ya usingizi, ujue kivuli cha nafsi bado kipo pale, kina survey. Kikitoka na mbali, huwezi kujamba, huwezi kukohoa, huwezi kukohoa. Hicho kivuli cha nafsi ujue kitakuwa kipo karibu yako, na ndio mada ambaye tumekusudia leo sisi kuizungumza. Lakini hawa waliouliza mageda, mageda inatakiwa somo, lakini somo la mageda unachoniuliza wewe kutengeneza, mdau wangu, nataka kutengeneza mageda. Haya, utatengeneza mageda wewe utafanya nini? Swali kujiuliza. Huyu atatengeneza mageda, atakafanya nini na hiyo mageda? Atakazuru watu wewe, atakuumiza watu. Hatufundishi kuroga jamani, tunajifundisha jinsi ya kujikinga na kujiokoa na wachawi. Ndio kitu ambacho sisi tunajifundisha, na ndio maana unakuta mimi katika channel yangu mnavyoiona channel yangu ilivyo, siombi subscribe, siombi, kwa sababu sipo kibiashara. Tuelewane. Yes, sijui bonyeza alama kengele katika channel yangu hapo, sijui hivi na hivi. Mimi sitafuti viewers, sitafuti viewers, sawa? Mimi nafundisha. Mwenye kuona mafundisho yangu, mwenye kutaka mafundisho atafanyaje? Atafuata. Asiyetaka simlazimishi. Kwa hiyo sitegemei na sitaraji eti nifuate viewers wengi YouTube wanilipe. Hapana, siko huko. Mimi niko katika mafundisho, sawa? Nipo katika nini? Mafundisho, na mafundisho kwa ajili yetu sisi wenyewe, jinsi ya kujihami, jinsi ya kujikinga, na waenda usiku. Nikisema waenda usiku mnajua nini? Ni wachawi. Ukisema kujikinga na majini wabaya, mashetani wabaya. Hawa unaweza ukajilinda kabisa binadamu. Ziko njia za kujikinga nao, ziko njia za kujikinga nao. Lakini vile vile nilishafundisha kinga. Kuna mtu mmoja aliniuliza kinga ya wachawi, nikamwambia kuna kipindi tafuta, kipo katika vipindi vyangu nimezungumza kinga ya wachawi, lakini ikawa shida, anasema natafuta sijakiona. Sasa nakurudia tena kukuambia kinga za wachawi ndani ya nyumba. Mimi kwa sababu nafuata sana maoni yenu, kinga za wachawi ndani ya nyumba, chukua mizizi ya mbaazi ngono. Mbaazi ngono ni mbaazi gani? Maana ya mbaazi ngono ni mbaazi uliokaa miaka mitatu umengona, yani umengona miaka mitatu, sio ngono tendo la ndoa, uelewane. Mbaazi ulioishi miaka mitatu ndio tunaita mbaazi nini? Mbaazi ngono. Mizizi nilisema. Alafu ukishachukua mizizi hiyo, chukua na mizizi ya nini? Ya ukindu. Chukua na kuku mwekundu, jogoo. Sasa unaweza ukaweka mizizi ya mkilika, ukachanganya na miti mingine mingine, lakini miti mikali ambayo miti ya nani ya kinga, sio limradi tu.
Lakini hata kuchukua mbaazi ngono, kuchukua mizizi ya mkilika, kuchukua mizizi ya ukindu inafaa hiyo. Kata vipande kama mtu anataka kula vya anataka kuchemsha dawa. Ukimaliza ile mizizi ile, sawa. Na kufundisha njia fupi. Kama nyumba yako ina pembe nne, utafunga viope vinne ama sita, viope sita. Kuku ule mwekundu utamchinja, ukishamchinja ile damu utatia katika ile mizizi. Hii njia fupi nakupa leo. Utatia katika ile mizizi, maana utaikinga kwenye chombo igande, kisha ganda tayari, kila mizizi utaweka damu, utachukua ubani maka. Sawa? Utabandika juu yake ule unonata ule. Utabandika juu yake, utabandika nao chini. Ama utachukua nta ya nyuki utabandika, sawa tu, inafaa. Ukimaliza hapo utafunga na kamba za nini za ukindu ama kamba ya sanda ya marehemu. Ukishamaliza hapo ile mizizi utafukia pembe zako zote za nyumba. Watu wanasema kwamba mchawi anapita katika pembe ya nyumba. Mchawi apita kwenye pembe ya nyumba. Mchawi ni mtu, yeye sio kivuli, yeye ni mtu. Tena anaumia. Sasa kuta hilo lipasuke hilo, kuta hilo likipita sasa atajichuna mitofali kwa mfano. Au kama ndo nyumba za miti, sasa atajichuna na miti. Mchawi akitaka kuingia ndani, kwanza wewe mwenyewe ndio unamfungulia mlango na yeye atapita kumfuata nje. Utatoka wewe kumfuata wapi? Nje. Ila watu hapa wanafananisha, kuna kitu kinaitwa jinamizi. Jinamizi unaweza ukalala chali kwa mtu kama kukaba pumzi upate. Yule ni jini mbaya. Naye kuna njia zake za kujikinga. Sawa? Lakini vile vile anaweza akaja kwa sura ya mtu unayemjua. Ukasema bibi fulani nimemuota kabisa, ile bibi fulani baada ya nikanijia pia nanikaba usiku tunabishana tunapigana. Umeona? Eti asubuhi nimeamka ile bibi nimemsalimia kaitikia kiunyonge, kainama chini. Wewe mchawi ana nguvu zake za kichawi. Wachawi wana tekniki, wachawi wanapima, wachawi hawakurupuki tu. Umeona? Ukisema mchawi anaenda kuloga sehemu, sio kama anajiendea huru kuloga. Mchawi ana vipimo. Anapima. Hapa panaingilika. Huyu mtu tutampata muda gani? Nyota yake ikoje? Nafanyaje? Ndio mchawi anakuloga. Sio anakurupuka kurusha tu mjini tu. Maana wale tunatega wadudu. Mtu akurushe tu mdudu tuvua kuvaa. Mchawi ukiona mtu umerogwa basi ujue mtu kashapatwa muda mwingi na kapimwa katika vipimo vyao na washaona kwamba hapa sasa kuko nini? Uko safi, ndio wanaweza kuleta nini? Makombola yao, ama ndio wanaweza kufanyaje kukuangia. Hawakurupuki tu wakakuangia. Hawakurupuki.